Ninaitwa Dr. Chris Mauki. Karibu katika channel ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi, inabadilisha maisha ya watu wengi na inaendelea kubadilisha maisha ya watu wengi na itazidi kubadilisha maisha ya watu wengi sana. So hii ni kitu ambayo tumeitiwa na tumepewa msukumo, call hii, kuhakikisha kwamba tunagusa fikra za watu na kubadilisha maisha ya watu katika maeneo matano katika maisha: familia, malezi, mahusiano, ndoa pamoja na maendeleo binafsi. Ninaomba leo niweze kukufundisha topic ambayo inasema, je, upo single? Sasa naomba nikuulize swali. Je, upo single? Are you not in a marriage? Are you not in a committed relationship? Je, uko single? Wa kike au wa kiume? Fanya mambo haya kabla ndoa haijaja. Fanya mambo haya kabla ndoa haijaja. Kama uko single, fanya mambo haya kabla ndoa haijaja. Nakupa mambo matano. Jambo la kwanza, hakikisha unafurahia maisha. Rejoice. Hakikisha unafurahia maisha. Sipendi tabia ya singles kwa sababu wanataka sana kuolewa, wanastopisha maisha yao kama vile maisha yanasimama mpaka eti waje waingie kwenye ndoa ndio waanze kuishi maisha. Let me tell you, singlehood is life. You got to live that life. Furahia maisha. Nenda kwenye nyakati na nafasi za wadada na wakaka. Enjoy the brotherhood, enjoy the sisterhood, travel, kuwa na adventure, rejoice. Fanya kazi kwa bidii. Furahia kazi yako na ajira yako na mshahara wako. Jinunulie vitu, ukiweza kupata kiwanja jenga, nunua gari. Furahia familia yako, furahia na familia yako ambayo umetoka na ndugu zako. Tumika kama unamtumikia Mungu, kama unasafiri kwa ajili ya huduma, unatamani kutumika, usisubiri ndoa ndio uje utumike. Serve God kama unataka kumtumikia Mungu. Onyesha kiu yako na nia yako ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ukiwa single, impact, hakikisha unagusa maisha ya dada fulani, unagusa maisha ya mama fulani, unagusa maisha ya kaka fulani, unagusa maisha ya watoto, kama unawafundisha watoto, unasaidia watoto kule church na maeneo mengine. Serve God, mtumikie, impact, gusa maisha ya mtu fulani. Omba kama unaomba, usikae unalaumu tu, umekata tamaa kuomba, umri wangu unakwenda. Pray. Yamkini utaingia kwenye ndoa kesho kutwa utashindwa kupata huo muda wa kuomba. Nyakati za kufunga, funga, kwenda kwenye mafungo nenda, kwenda kwenye retreat nenda. Pata nyakati za kumshukuru Mungu, pata nyakati za ku-expect, zungumza vitu, expect sana vitu vizuri kuhusu maisha yako ya kesho. Furahia maisha my friend, rejoice. Huo wakati wa usingo ni wakati wa kuishi na kutimiza mambo ambayo kuna wengine wameingia kwenye ndoa hawayawezi kuyatimiza au kuyaishi au kuyafanya. Use that time. Jambo la kwanza. Jambo la pili, zungumza mambo chanya. Speak it. Nakumbuka nimekwambia rejoice. The second one, speak it. Zungumza mambo chanya. Zungumza mambo chanya yanayohusu kesho yako. Zungumza mambo chanya yanayohusu usingo wako. Usijilaumu laumu na kuongea mambo negative kuhusu usingo wako. Usikae kwenye makundi ya kuongea negative kuhusu ndoa, kuhusu ndoa ngumu, maisha magumu, tutawezaje sisi, mimi napita pembeni, wanaume wote bwana, wanawake siku hizi. Zungumza mambo chanya kuhusu. Kumbuka maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Zungumza vitu chanya kutoka kinywani mwako ili kutengeneza kesho yako katika ndoa unayoiendelea. Don't just speak anything my friend. Kinywa chako inaweza kikakuponza unapokuwa bado uko single. Fanya haya mambo kabla ya ndoa. Jambo la tatu, ishi kama mume au mke. Now, sikwambie ndio uhamie kwa boyfriend wako na kuanza kupika na kufua boxer na kumkumbusha leo ni siku ya kuja kufua. Umeishi kama mke na kuhakikisha hutokaa kwenye hiyo ndoa muda mrefu kwa furaha. You don't need to do that. Tengeneza tabia za kuwa mume bora leo. Tengeneza tabia za kuwa mke bora leo. Huyo mtu ambaye yamkini uko naye katika mahusiano lakini hamjaoana, aone tabia za mke au mume kwako. You got to be a husband material before you become a husband. You got to be a wife material before you become a wife. Tengeneza tabia za mke, tengeneza tabia za mume, kujijali, kujipenda, kupenda watoto, kupenda familia, kupenda watu, kuwa committed kwenye mambo ya imani. Kuwa na hizo tabia, usisubiri eti ukishaingia kwenye ndoa ndio it will be too late. Jambo la nne, omba kwa unachotarajia. Pray it. Sasa kumbuka nimeanza na rejoice, nikasema speak it, Nikasema live it, yani ishi kama mke, kama mume, hata kama bado hujafika. Pray it, ufanye maombi. Aombaye hupokea. Ukileta haja zetu, kila Mungu anasema atakupa. Hivi unataka mume wa namna gani? Hivi unataka mke wa namna gani? Hivi unataka watoto wa namna gani? Kwa nini usitumie muda wako wa uhuru kuanza kumold aina ya watoto unaowatamani, jinsia zao, tabia zao, aina zao za shule, talents zao, utumishi ndani yao, huu wakati ukiwa single? Kwa nini usitumie muda huo kuanza kumold aina ya mume unayemtamani, tabia yake, kazi yake, elimu yake, utumishi wake? Kwa nini usianze kutumia muda huu kuumba? Maandiko yanasema ulimwengu unaoonekana umefanywa kwa ulimwengu usioonekana. Kwa sasa hivi haujaingia kule, uko katika ulimwengu usioonekana wa ndoa. Why don't you try to mold what you want? Unatumia tu kupepesa pepesa, kwenda kwenye party, fashion nyingi, lakini huna muda wa kuanza kutengeneza unachokitamani. You don't have time to pray for what you. Alafu unashikuta tu mtum umetumbukia. Unaanza kupata matatizo kwa sababu hulikuwa na muda wa maandalizi ukashindwa kuutumia. Jambo la mwisho, prepare it. Jiandae kwa kile unachokitarajia. Jiandae kwa kile unachokitarajia. Make sure you prepare. Andaa fikra zako kwa ndoa yako. Andaa imani yako kuhusu ndoa yako. Andaa matendo yako kuhusu ndoa yako. Andaa misimamo yako kuhusu ndoa yako. Weka matendo kwenye imani yako kuhusu ndoa yako. Nenda kwenye semina, enda YouTube, sikiliza masomo mbalimbali ya maandalizi, nunua vitabu, soma. Jiandae kuwa mzazi hata kabla bado. Buy a book, malezi yenye tija, soma. Hautakiwi mpaka ubebe mimba au uanze kupata mtoto wewe kijana ndio uanze kusoma kuhusu malezi. That's too late. Jifunze kabla. Ndio maana tunaambiwa mambo ya kujiokoa kabla ndege haijaondoka. Hawasubiri mikiki mikiki angani ndio waanze kutuambia. Hapana. Get ready, prepare. Malezi yenye tija kinaweza kikawa mkononi mwako ndani ya masaa 24 kwa shilingi 15,000 peke yake. Kitafika mikononi mwako. Piga namba zilizoko hapa chini. Piga namba zilizoko hapa chini. Utaletewa kitabu cha malezi. Soma mapema. Anza kufahamu watoto wanabadilika vipi. Anza kufahamu namna gani mke anaweza kubadilika wakati wa ujauzito. Anza kufahamu changamoto zinakuja hapa na pale. Prepare. Sasa wengi hatufanyi hivyo. Tunasubiri michango, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ndio mnaanza kwenda kujifunza. Too late to catch a train. Kukumbuka shuka 12 asubuhi. Too late. You are starting to face the consequences. Don't do that. Sio kusema sijakwambia, nimekuambia sasa. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.